Fulani amelitengenezea madini, lina afya nzuri, ila baba alitumiki kwenye shamba la Bwana. Mungu anajuta juu ya maisha yako. Mungu anajuta kwa nini alikuokoa. Kwa sababu alikuokoa, uliingia kanisani ili utembee vizuri, uwe na mienendo mizuri, uwe na tabia njema. Lakini leo wewe umeingia kanisani unakuwa mgombanishi, umeingia kanisani unakuwa ndio unayelisema kanisa la Yerusalemu, umekuwa mgombanaji, ni mtu ambaye unasengenya hata marafiki zako. Ukiingia kanisani uko peke yako, kila mtu anakuogopa kwa sababu ya mdomo. Mungu kwa nini asijute? Kama mwanadamu mwenyewe amekuchoka, je, Mungu ni nani asikuchoke? Amen. Hey! Sasa Mungu amefika kumjutia Sauli. Hivi wanadamu walikuwa bado wana hamu naye? Hebu niulize hapo. Hebu mpaka Mungu anafika hatua ya kumuondoa kwenye moyo wake. Kwenye moyo wake. Wanadamu walikuwa wamefika wapi? Ilianza kuua watu. Likawa na likachanganyikiwa. Mpaka likawa kama lienda wazimu fulani. Angalia mtu aliyeokoka. Ndio maana nishawaambia, angalia wanawake wanaowekaga manywele ya bandia kwenye kichwa chao, wanaopaka makucha malipstick kwenye midomo, wanaopakaga makucha bandia. Angalia macho yao, ni macho ya wizi wizi, hawaeleweki. Hatuna usalama nao kabisa. Wewe hebu geuka muangalie jirani yako, muangalie tu jirani yako alivyo. Angalia jicho lake. Hivi kweli una usalama naye hapo? Kama ameiba sadaka, pochi yako iko salama? Kuweni makini, sikiliza, lina macho halieleweki. Macho linakunula kuna, tumegeuza kama kunguru anatafuta kifaranga cha kuku chini. Unaingia kutoa, unajiuliza kapi. Sasa hivi wamama mpaka pesa wanaziweka humu. Si kwamba wameshinda kuziweka kwenye mikoba. Usalama hautoshi. Hili kitu limeshajutiwa na Mungu. Mungu ameshalikataa. Wewe unalipenda, unalipeleka wapi? Kuokoka sasa tukasema jamani, kwa kuwa ameingia, liliingia kama litumishi la Mungu, mavazi mazuri, mwenendo mzuri, likisimama inaonekana safi, lakini kumbe ni lijizi la wanawake la wanaume, likipaka. Tuna kibaka, kuna vile vipaka vinaibaga bavitu kwa ibikara. Kinakunulaga hivi kiuno kunakuwa kama mahindi. Linajitega na kichwa kuka kidonda linafunga na kichwa chake. Huyo mbio. Kwa hiyo tumekaa hatuna usalama na mifuko yetu. Hatuna usalama na watoto wetu. Hatuna usalama na ndoa zetu. Hatuna usalama. Mimi nikitoka na waza, mke wangu nimeenda kuhubiri leo nimemwacha. Yuko salama, amebaki fulani kanisani. Kuna usalama hapo? Naanza kutia wasiwasi. Naanza kuwaza. Kama Mungu amemkataa, mimi ni nani? Mimi ni nani? Mungu mwenyewe amejuta. Jamani, uliingia umevaa nguo nzuri kanisani, kamwendo ka taratibu, upole umekujaa. Tukasema huyu sasa, jamani, Roho wa Mungu kweli si yuko hapa? Kumbe ni bomu la nyuklia linakuja kulipua wamama. Amen. Alieleza tabu tukasikiliza, akaeleza shida tukasikiliza, akaeleza mahangaiko tukasikiliza,